Sala basi maamuma akiwepo msikitini asisimame mpaka watu wa aina tatu hawa wakisali sala zao sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu. Ndugu zangu katika imani, misikiti inakuwa na fujo, misikiti watu mbele anatupwa
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, katika kipindi kilichopita tulikuwa tukikumbushana baadhi ya mambo ambayo wanachuoni rahimahumullahu wamehesabu kama ni miongoni mwa suna za sala. Tulitaja mambo mengi ambayo wamesema wanachuoni yule mwenye kuswali akiyaacha kwa kukusudia sala yake itakuwa ni sahihi, na akiyaacha kwa bahati mbaya vile vile sala yake itakuwa ni sahihi na hatoleta sijda sahwi baadaye. Na bora zaidi ndugu zangu katika imani, katika sala, ili sala yako ikamilike, jitahidi Muislamu haya mambo matatu ambayo tuliyataja uyakamilishe: jambo la nguzo na jambo la wajibati na mambo ya sunna. Muislamu jitahidi haya mambo uyakamilishe katika sala yako, itakuwa ni bora zaidi na utajipatia thawabu nyingi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallama mtu akiichunguza ataikuta ipo na haya yote mambo matatu: ipo na nguzo, iko na wajibu, iko na sunna. Kwa hiyo insha Allah tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe ndani ya sala zetu tutekeleze haya mambo matatu. Tutekeleze sunna za sala ambazo ni nyingi zaidi ya 30, tutekeleze wajibati za sala ambazo ni 8, tutekeleze nguzo za sala ambazo ni 14. Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe kwa hayo. Ndugu zangu katika imani, darsa la leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda tutazungumzia manzilatu salatu fil islami, daraja ya sala katika Uislamu. Sala ina nafasi gani ndani ya Uislamu? Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu unapofahamu umuhimu wa kitu, kwamba kitu fulani kina thamani, basi hichi kitu utakipa heshima yake, utakithamini. Lakini kama hujui thamani ya kitu, basi huwezi kukipa umuhimu, huwezi kukithaminisha hicho kitu. Kwa hiyo manzilatu salatu fil islam, daraja ya sala katika Uislamu. Sala ina nafasi gani ndani ya Uislamu? Sala ina nafasi gani katika maisha yako wewe Muislamu? Sala inakupeleka wapi wewe Muislamu? Sala inakuongoza katika nini wewe mwenye kuswali? Katika sala yako unapata faida gani? Ndugu zangu katika imani, swala ina mambo mengi. Jambo la kwanza, as-salatu imaduddin, sala ndiyo nguzo ya dini. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ya Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, anna Rasulullah anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala ra'sul amru al-islam wa amudu as-salah wa dhirwatu sanamu al-jihadu fi sabilillah. Hadithi ambayo kaipokea Imamu Tirmidhi na vile vile Kaitaja Sheikh Al-Albani katika Irwa al-Ghalil fi takhrij hadithi Manari Sabil kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ra'sul amri al-Islam, kichwa cha mambo yote ni Uislamu. Kichwa cha mambo yote ni Uislamu. Mtu ambaye sio Muislamu atapofanya matendo ya aina yoyote ndani ya hii dunia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakubali matendo yake. Mshirikina, kafiri, mwenye kuritadi, mtu ambaye hamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akifanya mambo, akifanya wema duniani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hampi thawabu, bali Mwenyezi Mungu anamlipa hapa hapa duniani, na siku ya kiyama inakuwa ni habaa manthura, anamuingiza katika moto wa jahannama. Kwa hiyo kichwa cha mambo yote ni sala, ni Uislamu. Mtu anapokuwa Muislamu akifanya mambo ndani ya Uislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamlipa. Na nguzo ya huu Uislamu ni swala. Sala ndiyo nguzo na kilele kabisa cha sala cha Uislamu, yani daraja kubwa kabisa ni jihadi fi sabilillah, ni watu kupigana jihadi katika kutangaza kalimatu la ilaha illa Allah. Kalima la ilaha illa Allah iwe juu na kalima makafiri iwe chini. Kwa hiyo Uislamu ndio mama wa kila kitu. Sala ndiyo nguzo. As-salatu imaduddin, sala ndiyo nguzo ya dini. Faman aqamaha faqad aqama ad-din wa man tarakaha faqad hadama ad-din. Sala, ndugu zangu katika imani, ndiyo nguzo ya dini. Ambaye anasali basi kaikamilisha dini, kaisimamisha dini. Ambaye hasali huyo kaivunja dini. Ndugu zangu katika imani, hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo tunapata katika manzila salatu fil Islam kwamba awalu ma yuhasabu alayhi al-abdu min amalihi as-salah. Siku ya kiyama mwanadamu atapotaka kuhesabiwa matendo yake, matendo ambayo yataanzwa kuhesabiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu itakuwa ni sala. Mwenyezi Mungu ataanza kuangalia sala. Hadithi ya Anas bin Malik radiyallahu anhu arda ani nabii sallallahu alayhi wasallama qala awwalu ma yuhasabu alayhi ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-salah fa in salahat salaha sa'iru amali wa in fasadat fasada sa'iru amali. Wa fi riwaya awwalu ma yus'alu anhu al-'abdu yawm al-qiyama yunzaru fi salati fa in salahat faqad aflah, wa fi riwaya wa anjah, wa in fasad faqad khaba wa khasir. Hadithi ambayo kaipokea Tabarani katika kitabu al-Awsat, na vile vile kaitaja Sheikh Albani rahimahullah katika silsilat al-ahadith sahiha. Na katika jumla ya turuku ya hizi hadithi ni hadithi ambayo ni sahihi, kwamba siku ya kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala matendo ya mja, mtu kaswali, mtu kafunga, katoa zaka, kaenda hija, kawafanyia wema wazazi wawili, kawasaidia mayatima, sadaka mbalimbali katoa, kajenga misikiti, katengeneza visima, kawalisha maskini, mambo ya kheri mengi kafanya. Wale ambao walikuwa hawana uwezo wa kuoa kawapa pesa wakaoa, kawajengea watu majumba. Matendo yote haya ambayo mwanadamu amefanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo la kwanza ambalo anaanza kuangalia ni jambo la swala. Jambo la sala ndio Mwenyezi Mungu anaanza kuangalia. Ikiwa sala imekamilika, ndugu zangu katika imani, Allahu Akbar, mwanadamu amefaulu. Amefaulu. Lakini sala ikiwa na mushkil, sala ikiwa na matatizo, fahamu ya kwamba matendo mengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatoyaangalia. Hatoyaangalia. Lakini kuna umuhimu, ndugu zangu katika imani, Vile vile katika sala za sunna. Hapa ndio utapata umuhimu wa sala za sunna ndugu zangu katika imani. Kwa sababu anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi ya Tamimu Dari, awalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamati salata fa in kana atammaha kutibat lahu tamma wa lam yakun atammaha qala Allahu azza wa jalla limalaikatihi unzuru hal tajiduna li'abdi min tatawwu'i fatukammiluna biha faridatahu thumma zaka kadhalika thumma tukhadh al-a'malu ala hasabi dhalika. Hadithi ambayo ikaipokea Abu Daudi rahimahullah katika sunani yake, na vile vile Imamu Ahmad katika musnad wake, na vile vile kaitaja Sheikh Al-Albani rahimahullah katika Sahih al-Jami, kwamba siku ya kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia malaika, hebu leteni matendo ya mja wangu ya sala yake. Matendo ya sala yanachukuliwa, yanapimwa kwenye mzani, ikiwa hayana vilo, matendo ni madogo, thawabu ni ndogo katika sala, sala zina matundu matundu, sala zina kasoro nyingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia malaika, hebu angalieni katika matendo ya mja wangu katika sala zile za sunna. Sala za sunna, chukueni matendo yake muyalete, mjazie jazie hapa tuone kama mzani utakuwa ni mzito. Sala za sunna ndugu zangu katika imani, tujitahidi, tutekeleze sala za sunna ndugu zangu katika imani. Na katika vipindi vilivyotangulia tulisema ya kwamba sala za sunna zipo nyingi. Kuna rakaa mbili kabla ya dhuhuri, kuna rakaa mbili baada ya dhuhuri, kuna rakaa mbili baada ya magharibi, kuna rakaa mbili baada ya isha, kuna rakaa mbili kabla ya alfajiri. Sala nyingine za sunna, rakaa nne kabla ya dhuhuri, rakaa mbili baadaye. Kuna rakaa nne kabla ya alasiri au rakaa mbili kabla ya alasiri. Kuna rakaa mbili baada ya Ijumaa au rakaa nne baada ya Ijumaa. Hizi zote ni miongoni mwa sala za sunna. Kuna sala za duha, unasali rakaa mbili au rakaa nne au rakaa sita. Kuna sala za tarawih, kuna sala za usiku, kuna sala za kuingia msikitini, tahiyatul masjid. Hizi zote ni sala za sunna ndugu zangu katika imani, ambazo mwanadamu akizifanya zitakuwa zinaenda kuziba mapengo ambayo yamepatikana katika sala ya faradhi. Kwa hiyo umuhimu wa swala ndugu zangu katika imani utajulikana pale mwanadamu matendo yake yanapimwa katika mzani. Ikiwa ni hafifu, Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, hebu angalieni katika sala zake za sunna, leteni tujazie jazie hapa. Ikishapimwa sala ndio matendo mengine yanaangaliwa, zaka, funga na nini na vingine. Jambo la tatu ndugu zangu katika imani, akhiru ma yufqadu min ad-dini, jambo la mwisho ambalo litakosekana katika dini, katika Uislamu itakuwa ni sala. Jambo la mwisho kutoweka katika Uislamu itakuwa ni sala ndugu zangu katika imani. Fa idha dhahaba akhiru dini lam yabqa shay'un minhu, ikiwa kitu cha mwisho kitaondoka, hapabaki tena kitu katika Uislamu. Ikiwa jambo la mwisho kuondoka katika Uislamu itakuwa ni sala, sasa sala itapoondolewa, sala itapoondoka, patakuwa hakuna tena Uislamu. An Abi Umama radhiallahu anhu arda, anasema latuqdanna urwa alislami urwan urwa fakullama intaqadat urwa tashabbatu nnasu billati taliha faawaluhunna naqdan alhukmu wa akhiruhunna as-salah. Wa fi riwaya awalu ma yurfa min an-nasi al-amana wa akhiru ma yubqa as-salah wa rubba musallin la khaira fih. Hadithi ambayo kaipokea al-Imam Tabarani katika Saghir. Vile vile hadithi Baadhi ya wanachuoni wanasema ni dhaifu, lakini kaisahihisha Sheikh Al-Albani rahimahullah, kaisema ni hadithi hasan katika Sahih al-Jami. Hadithi Abi Umama radhiyallahu anhu, hadithi inatisha ndugu zangu katika imani, hadithi nzito. Anasema ya kwamba katika Uislamu pataenda panapungua kitu kimoja kimoja, kitu kimoja kimoja kinaenda kinapungua. Kwa maana kitu ambacho kikipungua, yani ndio kinaondoka, hakirudi tena, hicho kinaenda kimoja kimoja kinaisha, kimoja kimoja kinaisha, kimoja kimoja kinaisha. Halafu Allahu Akbar, akasema ya kwamba katika vitu ambavyo vitaanza kupungua ni hukumu. Hukumu, ndugu zangu katika imani, watu hawahukumiani na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Watu hawataki kuhukumiana na sunna sahihi za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Leo mimi na wewe tukigombana, tunaenda kwa Johni, tunaenda kwa kina Paulo, tunaenda kwa kina Maria, ndio watuhukumie, ndio wakina Johni, wakina Paulo ndio wanakata kesi za kina Abdallah na Juma, ndio wanakata kesi za Fatima na Ruqayya, ndio wanakata kesi za shekhe fulani na shekhe fulani. La haula wala quwwata illa billah. Kitabu chetu Qur'ani kipo wapi ndugu zangu katika imani? Afa hukma aljahiliyati tabghun, hukumu za kikafiri mnataka? Qur'ani inatutosheleza ndugu zangu katika imani. Mushkili wowote tuangalie katika Qur'ani, tutapata hal, tutapata ufumbuzi. Tukigombana ndugu zangu katika imani, turejee katika Qur'ani. Qur'ani kuna kila kitu ndugu zangu katika imani. Magomvi yetu tutakuta Mwenyezi Mungu ameeleza, tutakuta Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kayaeleza, salafu salih tutakuta ameeleza katika vitabu vyao. Lakini magomvi yetu tunapeleka kwa makafiri, ndio wanahukumu mambo yetu. Wengine nafikiri wanagombana misikitini, mambo ya misikiti, wakina Johni mahakamani ndio wanahukumu. Watakuongozeni nini ndugu zangu katika imani? Utapata nini kwa kina Johni? Mambo ya kidunia ndio utapata. Turejeeni katika Qur'ani ndugu zangu katika imani. Kwa hadithi ya Abu Umama radhiyallahu anhu wa arda Abi Umama, jambo la kwanza kuondoka itakuwa ni hukumu. Ni nchi gani katika dunia tulionayo karne ya 21 wanahukumu kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna sahihi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama 100 kwa 100? Zama tulizonazo wallahi ni hatari. Wakubwa wanapofanya makosa hukumu haziwagusi. Mapapa yale yakifanya makosa wenyewe hawahukumiwi, sheria haiwagusi. Lakini wakina dagaa, samaki wadogo wadogo wanapofanya makosa, basi hukumu ndio inawagusa. Kamata, tia ndani, funga, fanya nini, piga. Ndio hali tulionayo ndugu zangu katika imani. Watu wanyonge ndio watu ambao sheria inawagusi. Wabwana wakubwa wanafanya ufisadi usiku na mchana, hawaguswi na sheria, sheria wala haiwaoni. Uadilifu uko wapi ndugu zangu katika imani? Hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iko wapi ndugu zangu katika imani? Wabwana wakubwa ndio wanaongoza katika kufanya ufisadi duniani, ndio wakubwa katika kuuza madawa ya kulevya, ndio wakubwa, ndio chanzo katika kutetea uovu. Kondomu zinagawiwa usiku na mchana, kondomu zinauzwa kwenye maduka ya kuuzia madawa. Watu wanachochea zina. Zina ndugu zangu katika imani inaimarishwa. Zina ndugu zangu katika imani Inachochewa na vyombo vya habari. Serikali inachangia katika zina, ndugu zangu katika imani. Cha msingi ni kuziwia sababu za zina, ndugu zangu katika imani. Mwenyezi Mungu aliposema kwamba msikurubie zina, zile sababu zinazopelekea watu kuzini waachane nazo. Watu kutembea na nguo fupi, binti, msichana, mwanamke anatembea mapaja nje, huku ni kuchochea zina. Unatembea mapaja nje. Mwanamume ambaye ana shahawa, ana matamanio, anaona hiyo hali, je atasalimika? Anaona mapaja yote nje. Binti akiangusha simu, akiinama kidogo, siri zote nje. La haula wala quwwata illa billah. Binti anatembea barabarani, maziwa yanaonekana. Serikali inaona. Watu ambao wakikemea hii hali wanasema kwamba hapana, msiwanyanyasi watu, nyinyi ni siasa kali. Hapana, huu ndio usalama, ndugu zangu katika imani, kuziwia sababu zinazopelekea zina. Ndugu zangu katika imani, watu wanatembea viuno vinaonekana, vitofu nje. Wallahi inafikia mpaka nguo ya ndani ambayo mwanamke amevaa, anatembea barabarani, nguo inaonekana, mwanamke hana wasiwasi. La ilaha illa Allah. Wallahi akhiri zamani, mwisho wa dunia, ndugu zangu katika imani. Watu wakikemea, hapana, huria, kila mtu yuko huru, kila mtu anavaa anavyotaka. Watu wanatembea na machupi. La haula wala quwwata illa billah. Watu wenye kucheza filme, picha za maigizo, wanachangia katika kuleta ufisadi duniani, ndugu zangu katika imani. Wenye kucheza picha za tamthilia za Kiswahili wanachangia katika kubomoa maadili. Watu wanacheza wamevaa chupi mbele za watu, watu wananyonyana ulimi mbele za watu, watu wanapigana kisi mbele za watu. Baba anaangalia, mama anaangalia, kaka yupo hapo, dada yupo hapo, mfanyakazi yupo hapo. Hiyo hali inaonekana. Mtu anamchukua mwanamke, watu wote wako hapo, familia nzima iko hapo. Anaona kwenye picha mtu anamchukua mwanamke, anafungua mlango, anaingia ndani, anamlaza mwanamke, anampandia juu. Astaghfirullah, astaghfirullah. Angalia ndugu zangu katika imani, watu watamthilia wamuokope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atakuja kuwauliza na hii hali ambayo wanaifanya duniani, wanachangia kiasi kikubwa katika kubomoa maadili ya umma. Kwa kweli tamthilia za sasa ni matusi matupu, ni uchafu. Mwanadamu haangalii ni njia gani ambayo ameitumia katika kupata riski, ni njia ya halali, njia ya haramu, yeye anakusanya tu, kusanya. Lakini kuna siku utakuja kulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wa tamthilia, chezeni tamthilia ambazo zina mafunzo, tamthilia za kuelimisha jamii, sio tamthilia za kuvunja jamii, za kuharibu jamii. Ndugu zangu katika imani, kwa kweli watu wa tamthilia za Kiswahili wamechoka, hawana mapya ambayo wanaleta, bali ni kuvunja jamii. Ndugu zangu katika imani, na serikali inaona hii hali wala haiwakatazi. Tunaelekea wapi ndugu zangu katika imani? Kuna baadhi ya mitaa, baadhi ya sehemu zinajulikana ni sehemu za machangudoa, watu wanajiuza miili yao. Ndugu zangu katika imani, zinafahamika, serikali inakaa kimya. Ndugu zangu katika imani, tumuogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hadithi ya Abi Umama radhiallahu anhu anasema kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza kutoka itakuwa ni hukumu, sheria ya Mwenyezi Mungu itakuwa haifanyiki duniani. Na jambo la mwisho itakuwa ni sala. Sala itakuwa ni jambo la mwisho kutoka duniani. Katika Uislamu itakuwa ni sala, itakuwa ni jambo la mwisho. Na sala itapotoka basi hamna Uislamu tena. Katika hadithi nyingine, jambo la kwanza kutoka itakuwa ni amana. Jambo la kwanza kutoweka itakuwa ni amana. Wako wapi waaminifu ndugu zangu katika imani? Wallahi ni mtihani. Uaminifu hamna. Muislamu ukimpa Si Muislamu, mtu yoyote. Wachukue 20,000 mpelekee mzee fulani, mwambie ni amana yako umepewa na mtu fulani. Mtu akihesabu 1000, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 20,000. Akifika mbele anatoa 5,000 anaweka mfukoni, anampelekea 15,000. Bwana mzee, samahani bwana, nilikutana na mzee fulani akanipa 20,000, lakini nilikuwa na dharura kidogo nikatoa 5,000. Astaghfirullah. Amana iko wapi ndugu zako katika imani? Umepewa 20,000, fikisha 20,000 baada ya kumpa yule mwenye pesa yake, baada ya kutekeleza amana. Halafu mwambie yule bwana, nina shida niazime 5,000. Baada, lakini hujamfikishia mwenye amana yake, unaanza kupunguza 5,000. Uaminifu uko wapi ndugu zangu katika imani? Watu wanagombana misikitini kwa sababu ya masanduku, sadaka ambazo zinatolewa misikitini, watu wanapigana. Imefikia mpaka watu wanafanyiana sihri, watu wanarogana, watu wanafanyiana uchawi msikitini. Huyu anamroga huyu, huyu anamfanyia sihri huyu, kwa sababu ya pesa ambazo zinapatikana misikitini, kwa sababu ya michango michango. Astaghfirullah, astaghfirullah. Uaminifu uko wapi ndugu zangu katika imani? Tumuogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amana, uaminifu ndugu zangu katika imani, uaminifu umekuwa ni mdogo, hasa katika mali ndugu zangu katika imani. Insha Allah Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari, Mwenyezi Mungu ajalie tuwe waaminifu, Mwenyezi Mungu atufutie madhambi yetu, Mwenyezi Mungu atukubalie swala zetu, Mwenyezi Mungu atukubalie ibada zetu, Mwenyezi Mungu atukubalie sadaka zetu, Mwenyezi Mungu atufishe alikuwa ni Waislamu, Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, katika kipindi kinachokuja tutaendelea na kukumbushana zaidi na zaidi umuhimu wa swala katika Uislamu. Kwa haya machache ninasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanapokimu sala basi maamuma akiwepo msikitini asisimame mpaka watu wa aina tatu hawa wakisali sala zao, na sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu. Ndugu zangu katika imani, misikiti inakuwa na fujo, misikiti mbele.